Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen. Yohana Mtakatifu 16:22-24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Mwambie mwenzako furaha yako iwe timilifu.
Furaha yako iwe timilifu.
Nashindwa kujua kuna watu waliokaa, waliosimama, wapi wako sahihi?
Waliosimama,
Kwa furaha yako iwe timilifu.
furaha yako iwe timilifu.
Mwambie tena furaha yako iwe timilifu.
Furaha yako iwe timilifu.
Naomba usipige vuvuzela. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna kitu ambacho nataka nikiseme hapa ambacho kinakuhusiana na wewe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mwambie tena mwenzako furaha yako iwe timilifu.
Furaha yako iwe timilifu.
Kuna kitu nataka ukifahamu, na hichi kitu ndio kimepoteza maana ya maisha katika wanadamu.
Ndio
Ukipoteza hichi kitu umepoteza kila kitu.
kabisa.
Hichi kitu kinaitwa furaha. Sema furaha.
Furaha.
Sema furaha.
Furaha.
Kwa nini nataka kuolewa?
Furaha.
Kwa nini nataka kuolewa?
Furaha.
Kwa nini nataka kuingia kwenye ndoa?
Furaha.
Kwa nini nataka kuzaa?
Furaha.
Kwa nini nataka kupata kazi?
Furaha.
Kwa nini nataka kujenga nyumba yako?
Ili niwe na furaha.
Kwa nini nataka kuendesha gari yako?
Ni furaha.
Kwa nini nataka kununua kiwanja?
Ni furaha.
Kwa nini nataka kununua nguo upendeze?
Ni furaha.
Na amuru furaha itimie kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Mahitaji yote ya mwanadamu, lengo ni mwanadamu kuwa na furaha.
Kabisa.
Ndio maana wazungu wanatumia hela nyingi kwenye kuleta furaha.
Ndio.
Mzungu atumia hela nyingi kwenye misiba. Sisi wa Afrika ndio tunatumia hela nyingi kwenye nini?
Kwenye misiba.
Lakini mzungu anatumia hela nyingi kwenye starehe kwa sababu anatafuta furaha.
Ndio.
Na anajua atakapofurahi ameongeza maisha.
Ndio.
Yawe majaribu, yawe mapito, yawe magonjwa, kiwe kitu chochote kile, nia yake ni kuondoa furaha kwako. Ukitaka ushambuliwe kiroho, kimwili, kiafya, kiakili, kimaisha, ni kunyimwa furaha.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana wako wanawake ambao anaolewa anapata kila kitu, lakini anakosa furaha. Alafu ile furaha anaenda kuitafuta kwa msukuma mkokoteni barabarani. Unajiuliza, huyu mwanamke amekosa nini? Mbona gari anayo? Mbona nyumba anayo? Mbona kazi anayo? Mbona biashara anayo? Mbona amekosa nini? Furaha. Yesu alisema mtakapoomba kwa jina langu mtapata furaha.
Amina.
Ibada ya leo ni maombi yangu kwako ya kwamba kila furaha iliyokuwa imezuiliwa, hiyo furaha ikatokee kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Ninaamuru maisha ya furaha kwako.
Amen.
Ninaamuru maisha ya furaha kwako.
Amen.
Kuna watu wana ndoa, ndoa zenyewe hazina furaha.
Ndio.
Watu wanakusifia tu umeolewa, umeoa, hakuna furaha.
Maisha ni furaha.
Amina.
Hata ukiwa na watoto wakupe furaha watoto. Huyu kavunja hichi, huyu kapelekwa polisi, huyu kafanya hivi, huyu. Hata raha ya kwamba una mtoto inatoweka. Maisha ni furaha. Leo tunakwenda kupiga kila roho inayokunyima furaha kwenye maisha yako.
Kabisa kabisa.
Angalia vile unapochelewa kupiga makofi, manake hutaki furaha.
Amen.
Weka vuvuzela kabisa, nataka kuona mikono yako.
Ndio.
Nataka furaha yako ikatimie leo.
Amina.
Vile Yesu alivyotupa furaha kwenye madhabahu ya uzima na amani, furaha hiyo ya kanisa ikashuke kwenye familia yako, ikashuke kwa watoto wako, ikashuke kwenye nyumba yako, ikashuke kwenye ndoa yako.
Yes. Napokea. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninaamuru pokea furaha kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Neno la Kristo nasema ufalme wa Mungu sio tu kula na kunywa.
Ndio.
Ufalme wa Mungu, ufalme wa Kristo ni haki, furaha na amani.
Amina. Amen.
Furaha.
Amina.
Maisha ni furaha.
Ndio.
Maisha ni furaha.
Amen.
Kataa chochote ambacho kinaleta huzuni kwenye maisha yako, kikatae. Ndio maana watu wengi wanajua kupokea habari mbaya kuliko habari nzuri. Usiwe mtu wa kupokea habari mbaya, uwe mtu wa kupokea habari nzuri ili kutunza furaha kwenye maisha yako.
Amina. Amen. Yes.
Yaani vile unavyochangamka na mikono yako ndio unaongeza furaha kwako.
Ndio.
Ndio unaongeza furaha kwako.
Ndio. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo ni maombi yangu utoke na furaha. Hata kama kuna watu waliokukwaza, hata kama kuna vitu vinavyokuumiza, hata kama kuna machungu kwenye ndoa, hata kama kuna pito gani unalopitia, mwambie Yesu, nataka maisha ya furaha.
Ndio. Ndio. Ndio Baba. Amen.
Na maisha ya furaha yatakuwa maisha yako leo.
Amen.
Na maisha ya furaha yatakuwa maisha yako leo.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Siku zote adui kazi yake ni kuhakikisha kwamba anakunyima furaha.
Amina.
Uwe na mume usimfurahie.
Ndio.
Uwe na mtoto usimfurahie. Uwe na kazi usifurahie hiyo kazi. Uwe na biashara wewe mwenyewe unachukia kwenda kuuza. Yesu akupe furaha.
Amina.
Watu wote wanaokufa huwa wanasikia uchungu ndo wanakufa. Uchungu ni mauti.
Ndio.
Mwambie mwenzako uchungu ni mauti.
Uchungu ni mauti.
Alafu mwambie mwenzako furaha ni uzima.
Furaha ni uzima.
Mwambie chagua leo.
Chagua leo.
Mwambie chagua leo.
Chagua leo.
Chagua furaha au uchungu.
Chagua furaha au uchungu.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Ni sawa na mwanamke anapojifungua anasikia nini? Uchungu. Sisi wanaume hatujui, mnajua ninyi. Wanasema ule wakati wa kuzaa ni nusu ya kifo, si ndio? Wa kuimba Kihindi, Kichina, Kiarabu, Kizaramo, Kikerewe, wote wanaimba. Halo? Na hilo eneo mwanamke akili yake huwa inafiatuka kabisa. Umeelewa? Lakini baada ya kujifungua nini inaingia?
Furaha.
Nini inaingia?
Furaha.
Sasa ni maombi yangu leo kila uchungu utoke kwa ndani yako. Yesu akupe furaha leo. Yesu akupe furaha leo.
Amen.
Yesu akupe furaha leo. Yesu akupe furaha leo.
Napokea.
Yesu akupe furaha leo.
Napokea. Napokea.
Yesu akupe furaha.
Amen.
Uone furaha kwenye maisha yako.
Amina.
Kataa vitu vya uchungu.
Ndio.
Uchungu ni mauti. Nifungue kitabu cha Wakorintho.
Hata Sara akasema Mungu amenifanyia kicheko zeeni.
Kabisa.
Alicheka.
Amina.
Alipoambia utazaa alicheka.
Kabisa.
Alafu malaika akamuuliza, mbona unacheka Sara? Akasema sijacheka. Akamwambia umecheka. Lakini vile ulivyocheka. Mstari wa 55 na 56. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55 na 56. Kuondoa uchungu kuleta furaha. Ndio somo. Kuondoa uchungu kuleta furaha. Kila uchungu uondoke kwenye maisha yako. Yesu akupe maisha ya furaha. Hukuzaliwa kuja kuteseka kwenye hii dunia.
Amina.
Lengo la mtu kuwa na gari awe na furaha, asigongwe na jua.
Amina.
Anawasha na AC. Lengo la kujenga nyumba usidaiwe kodi, unasumbuliwa sumbuliwa, uwe na maisha ya furaha, unakaa kwako.
Amina.
Lengo la kuolewa ni furaha, ili ukitembea na unatembea na mume wako kwamba umeolewa au umeoa mke. Maisha ni furaha. Maisha ni furaha.
Amina.
Maisha sio uchungu. Uchungu ni mauti. Nisomee pale, eh?
Wakorintho wa kwanza 15:55-56.
Soma.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako?
Ewe mauti uchungu wako. 56 mstari.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
Oh. Uchungu wa mauti ni dhambi. Yaani ule uchungu ndio unamfanya mtu hata anatenda dhambi. Uchungu. Uchungu. Uchungu wa maisha magumu mpaka wengine wanajiuza miili. Uchungu wa maisha nini?
Magumu.
Mpaka nafikia hatua mtu anajiuza mwili wake kwa sababu ya uchungu wa maisha. Anatamani vitu vizuri anavikosa. Anapata ule. Inafuta umaskini kwenye maisha yako.
Amen.
Umasikini usiwepo kwenye maisha yako. Kwa sababu saa nyingine umasikini unaleta uchungu.
Amen. Ndio.
Ndio maana mtu anayetafuta mali kwa ushirikina yuko tayari hata kuloga mama yake, kuloga hata watoto ili afanikiwe. Kwa uchungu unaleta mauti na unaleta maafa. Halo?
Amen.
Yesu ni furaha.
Amen.
Nasema Yesu ni furaha.
Amen.
Ndio maana unakuta Yesu mara nyingi alimwambia mama usilie. Yesu alikuwa anasema usilie.
Ndio.
Alikuwa anaondoa uchungu, anaweka furaha.
Amina.
Yesu amenituma leo kwa ajili yako.
Amen.
Furaha ikatimie kwenye maisha yako.
Napokea.
Hebu ruka juu sema napokea furaha.
Napokea furaha.
Ruka tena juu sema napokea furaha.
Napokea furaha.
Sema nakataa uchungu.
Nakataa uchungu.
Anza kukemea, ondoa kila uchungu, ondoa kila uchungu kwenye moyo wako, ondoa kila uchungu kwenye kazi, ondoa kila uchungu kwa watoto, kila uchungu wa adui ninasema uondoe. Kuna watu waombi hapa, nasema ondoa kila uchungu, kila uchungu uondoke kwako. Yesu Mungu mkuu akutendee mema. Sema nakataa maisha ya uchungu, nakataa hali yoyote inayokunyima furaha, iondoe kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akupe furaha siku ya leo, uone baraka kwako, uone mema kwako, uone kibali kwako, upokee mema, upokee kibali, upokee nguvu, upokee uweza. Natamka sasa kila uchungu unaondolewa, kila uchungu unaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Wanasema mtu anayetapika asipotapika nyongo bado atasikia kichefuchefu. Wangapi wanajua hii? Niko na watu, niko peke yangu. Sema amen. Ukitaka kuwa na maisha marefu ya baraka, kila nyongo, kila uchungu zikae ndani yako. Mwamini Yesu aliyekuita. Mwamini Yesu aliyekuita ya kwamba yatatimia kwako, ya kwamba yatatokea kwako. Yesu, furaha yangu inatimia leo kwenye maisha yangu, inatimia leo, inatimia leo.
Bwana Yesu, furaha inatimia kwenye maisha, inatimia, inatimia.
Ninapokea neno hili la unabii juu ya maisha yangu, ikiwa ndani ya kanisa tumepokea furaha leo hii, ninajiunganisha furaha yangu Itimie.
Ninapokea neno la unabii juu ya maisha yangu, ikiwa ndani ya kanisa leo hii ninajiunganisha furaha Itimie.
Ninapokea.
Ninapokea.
Inakuwa kwangu.
Inakuwa kwangu.
Anza kuomba, ita hitaji lako, mwambie Yesu, ninapokea furaha yangu. Yaani kuna hitaji ambalo unataka Yesu akutendee. Piga piga moyo wako na mwambie Yesu, napokea furaha kwenye moyo wangu. Unapokea, inakuwa kwako. Ninaona Yesu anakutendea. Ninaona Yesu anakuinua. Ninaona Yesu anakufanikisha. Inakwenda kuwa kwako. Unakwenda kupokea mema. Unakwenda kupokea kibali. Nguvu ya Yesu inastawi kwako. Unapokea sasa. Natamka furaha ya Kristo inatawala kwako, inaonekana kwako, inadhihirika kwako. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, furaha ya Kristo itimie katika maisha yake. Aone mkono wako Bwana Yesu, aone nguvu zako Bwana Yesu, aone uwepo wako Bwana Yesu, aone ushindi wako Bwana Yesu. Apokee iwe kwake, apokee iwe kwake, apokee iwe kwake, apokee iwe kwake. Natamka sasa furaha ya Kristo inatimia kwenye maisha yake, inaonekana kwenye maisha yake. Yesu kimtendea, Yesu kimfanikisha, Yesu kimbarikia, Yesu kimuinua, unamtendea hata sasa. Anaona mkono wako, anaona baraka zako, anaona mema yako, anaona ushindi wako. Ninatamka kuanzia sasa furaha ya Yesu itimie kwako. Yesu akutimizie furaha yako, iwe kwako sasa. Upokee mema, upokee kibali, upokee ushindi, upokee baraka, na iwe kwako kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, sema asante Yesu, ninajua imetimia.
Najua imetimia.
Sema najua imetimia.
Najua imetimia.
Siku ya leo.
Siku ya leo.